Ni kweli kuna migogoro mbalimbali ya ardhi kwenye maeneo yetu, katika vijiji, kwenye vitongoji, lakini na katika maeneo mbalimbali ya halmashauri. Migogoro hii kwa sehemu inachangiwa na kutokuwepo kwa uaminifu miongoni mwa watumishi wa idara ya ardhi. Na kukisha kukosekana uaminifu, kwa maana ya ukiukwaji wa sheria na taratibu za kumiliki kwa ardhi, jambo hili linapelekea kwamba hatua na mchakato unaopitiwa katika kumilikisha ardhi kutoka kwa serikali kwenda kwa mwananchi au kutoka kwa mwananchi mmoja kwenda kwa mwananchi mwingine, zikisha kiukwa, maanake tayari inapelekea tunakuwa kwenye migogoro ya ardhi. Jambo hili halikubaliki kabisa, na tayari tumeshatoa maelekezo mbalimbali kuhakikisha kabisa kwamba zile ardhi ambazo zinakwenda kwa wawekezaji lazima zifike ngazi ya halmashauri. Wananchi wenyewe kwa maana ya serikali za vijiji wenyewe wasiliamue hili peke yao. Kwa kama kuna mtu yeyote ana mwekezaji yeyote anahitaji ardhi kwenye halmashauri ya Chalinze, lazima ahakikishe mchakato huo umefika ngazi ya halmashauri ili iweze kuamuliwa, na huo ndio utakuwa uamuzi halali. Kwa maamuzi yote yatakayofanyika baina ya mwekezaji na mtu, hiyo itakuwa ni batili. Na maamuzi yote yatakayofanyika baina ya mwekezaji ikaishia kwenye ngazi ya serikali ya kijiji, umilikaji huo utakuwa ni batili. Lazima ifike katika ngazi ya halmashauri ya wilaya. Lakini vile vile ni waase na niwatahadharishe watumishi walioko kwenye maeneo ya vijiji na vitongoji, lakini vile vile na viongozi wa serikali katika maeneo ya vijiji kuzingatia taratibu za umilikaji wa ardhi. Kwa hiyo ardhi ya serikali zifuate mchakato. Mtumishi asichukue maamuzi peke yake ya kuuza ardhi ya serikali. Na yeyote, mtu yeyote, kama kuna mtu yeyote ndani ya halmashauri ya Chalinze ambayo amemiliki ardhi kinyume na utaratibu wa sheria, ardhi hiyo itarudishwa, tunahesabu kwamba bado ni mali ya serikali. Kwa hiyo taratibu za kumiliki ardhi zinafahamika, ziko kamati za ardhi kwenye vijiji, hizo zishirikishwe, mikutano mikuu zitangazwe, masuala ya matangazo ya mauzo ya ardhi zitangazwe siku 21. Sheria iko wazi inaelekeza, na taratibu hizo za uuzaji wa ardhi zizingatiwe. Kama kuna mahali panakiukwa, mtu awe tayari kwamba anaingia katika upotezaji wa haki yake na atapata hasara kwa vyovyote, kwa sababu ardhi hiyo lazima tutairejesha.